Karibu tena katika Jamii Leo nyingine tena ambapo tunakuletea habari na hoja zilizobamba na kupewa uzito katika mtandao wetu wa JamiiForums. Mimi ni Ramadhan Ngoda.
Nami ni Khadija Mzee, tayari kabisa kuanza na lile la kwanza kwa siku ya leo ambapo tunaambiwa mama ajifungua na kutelekeza kichanga pembezoni mwa barabara.
Mama mmoja ambaye bado hajajulikana eneo la Bunju B jijini Dar es Salaam ametelekeza pembezoni mwa barabara ya Bagamoyo kichanga chake muda mchache baada ya kujifungua. Kwa bahati mbaya kikakanyagwa na gari kabla ya kupata msamaria mwema.
Na tunaambiwa kuwa watu walioshuhudia tukio hilo na kutoa taarifa kwa jeshi la polisi wamesema kuwa kitoto hicho kilikuwa kimefungwa kwenye mifuko wa plastiki, hali iliyochangia gari ambalo halikujulikana kukikanyaga bila kujua kabla ya kupata wasamaria wema, na wameomba jeshi la polisi basi kuweza kushirikiana na wananchi kumsaka mzazi huyo ili hatua za kisheria zaidi ziweze kuchukuliwa.
Hakuna sababu ya kutoliita hili, ni swala la kusikitisha sana.
Naam.
Ni kweli kabisa. Tuelekee katika takwimu ambapo tunaona kwamba tumekusanya maoni zaidi ya 2000 huku mtazamo wa jumla ukionyesha habari hii imeibua hisia za huzuni kwa wachangiaji ambao wengi wamechukizwa na kitendo hiki. Asilimia 70 wamemlaumu mama huyo na kutaka atafutwe na kuchukuliwa hatua kali za kisheria. Kwa upande mwingine, asilimia 30 wametupia lawama kwa wanaume wa kukataa ujauzito na kupelekea wanawake kutupa watoto.
Ngoja tuangalie mdau wetu, wewe umetuandikia nini? Nikianza na huyu wa kwanza anaitwa Nkubu, yeye anasema tatizo lipo pia kwa wanaume wanaowapiga mimba mabinti kisha kuwatelekeza peke yao na wao kuingia mitini. Ni tukio baya sana kuwahi kutokea kwa siku za hivi karibuni, lazima lilaaniwe vikali. Mamlaka husika zifanye juhudi kumsaka muhusika na hatua kali zichukuliwe dhidi yake.
Zuri yeye anasema kwamba mimi naona imefika wakati sasa viwekwe vituo vya kupokea hao watoto iwapo mzazi hamtaki, iwe kisheria tu ili wasiwe na uoga, maana vitendo hivi vimezidi na wanaumia ni hawa watoto.
Naam, we mtazamaji una maoni gani juu ya tukio hili la kuhuzunisha? Shiriki mjadala huu unaoendelea kwenye mtandao wa JamiiForums.com kwenye jukwaa la habari na hoja.